Haiangalii upande, haiangalii wewe ulihudhuria wapi, wewe hujahudhuria wapi. Tunachofanya sisi tunaangalia mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Mnaniona mimi kama mimi hapa, mimi ndio mtangazaji bora kwa sasa Afrika. Mimi ndio mtu ambaye mwenye ushawishi mkubwa, naweza nikahamisha hoja na ikahama. Kwa hiyo kama mimi nimeona sehemu ni opportunity kwa wasanii, lazima niwepo. Ndio maana unaona usiku niko hapa, kwa sababu nimeona opportunity kwa wasanii. Nimeona watu wengi wanapiga kelele. Mimi huwa siongei kama hakuna tija kwa Watanzania. Ukiona nimekaa kwenye red carpet, umeniona kwenye event, jua hiyo ni opportunity kwa Watanzania. Wengi wenu mnaona wanazurura zurura tu, wanaonekana sehemu hawajulikani wanakula saa ngapi, hawajulikani wanapumzika saa ngapi, kwa sababu wanakwenda sehemu ambazo hazina tija kwa taifa. Mimi ukiniona hapa unajua nina tija kwa taifa, na ndio maana umeona nipo sehemu kama hii. Na kukaribisheni swali lingine.
DC kama DC tumeona Anjella msanii kutoka Kondegang safari kaimba mduara, watu wengi wamemsema mliko. Kwa kweli DC, una neno gani la kumtia kwanza Anjella?
Kwanza niwaambie, msanii wa kweli anatakiwa uwe, usiwe, wanasema usiwe predictable. Yaani kila mtu ajue nyimbo unaotoa unakuja hivi. Msanii wa kweli unatakiwa uimbe ladha tofauti tofauti. Uwezi, you never know. Kuna watu walikuwa hawapendi miondoko ya Nobody, lakini walikuwa wanapenda miondoko ya kuvaa dira. Leo amepiga dira, amekupa mduara na amekaa na mtu ambaye anajua mduara. Mzigo umefika. Mimi niwaambie, na leo nanyosha mkono juu. Tusipepeze wanasema tusipapase macho wala tusiwe na kigugumizi. Anjella ni kitu kingine. Tunakwenda kurudisha hadhi ya wasanii wa kike kupitia Anjella. Na leo kaeni na iklipu, maneno yangu mtayasikia. Acheni kelele kelele hizi. Acheni kelele kelele za watu wanapiga piga kelele kelele. Tunataka mziki. Anjella anakwenda kuwakomboa watoto wa kike. Na hii ni dhana ya watoto wa kike sasa hivi wamuunge mkono Anjella. No way out. Yaani huwezi kufanikiwa kama unakwenda tofauti na Anjella sasa hivi. Watapiga kelele kelele na nyimbo zao kama Big G, kesho kesho kuta Big G kaida yake si unaijua? Utaila mitafuno mitano, ladha imeisha, unaitema. Kwa hiyo Anjella anakwenda kurudisha ladha ya watoto wa kike. Watoto wa kike tumeona wanapata msukosuko, wengi wanakimbia. Lakini Anjella anakwenda kurudisha ladha ya mziki kwa watoto wa kike. Na mimi nawahakikishieni, tumpe miaka mitatu.
Mwijaku mitatu tena.
Tumpe miaka mitatu Anjella. Kama hajaingia kwenye tuzo. Kama hajaingia kwenye tuzo hizi mnazotaka sasa hivi za BET, ndio mnazipenda? Tumpe miaka mitatu.
Mwijaku, bungeni juzi ama wiki chache zilizopita waliongelea masuala ya watu kujiita waheshimiwa, kujiita maraisi. Unadhani wakileta na swala la kujiita ma DC kwako haitokuwa shida kujiita DC?
Katiba itategemea na katiba. Wale bungeni ndio sehemu inayotungwa katiba. Lakini kwa mimi kwa sababu natumia taaluma yangu, unajua muda mwingine kuna vitu unaviperpetuate, wanasema unavichambua vitu kulingana na maudhui sehemu niliyopo. Kujiita DC sehemu ambayo hakuna kiongozi alothubutu kuingia, ile ni dunia nyingine.
Hivi nini maana ya DC?
District Commissioner hujui? Kweli haujui hicho? Mwandishi una
Mimi najua, nitaka nikuulize wewe nini maana ya DC kwa wewe umeimaanisha nini? Kwa hiyo wewe ni district commissioner.
ndugu ya, lakini wa wapi?
District commissioner ni wewe.
Wa wapi?
Mimi sijajua.
Ndio maana nasema DC wa Instagram.
Wewe ndio unyooshe.
Be specific mdogo wangu. Hapa vimekaa maganda. Usifikiri kama mimi nimerisiti kama wewe. Hapa amekaa maganda. Kwa hiyo ninachosema ikitokea bahati mbaya kama wakipendezwa wakisema tusilitumie, huwezi kushindana na dola. Itabidi uache, litakuja kitu kingine.
Instead leo Wasafi wakasema bwana sisi tuna mtonyo huu tunakuletea. Uje ofisini ufanye kazi, utahama kazi.
Alafu nakwambia zingatia maneno. Mimi sio bidhaa useme unaenda dukani unanunua.
Wewe ni mtangazaji lakini.
Na ndio maana nakwambia mimi sio bidhaa, yani uwe na hela yako nije kununua. Mimi siwezi kwenda sehemu kama haina tija kwa taifa langu. Yani siwezi kwenda sehemu kama hakuna tija kwa vijana wenzangu. Na kwenda sehemu najua kuna vijana watanufaika, na kwenda sehemu najua taifa langu litanufaika. Leo mimi nimeshapokea ofa nyingi sana. Ofa nyingi sana, redio nyingi sana nimepokea ofa. Lakini naangalia, je, hizi redio zina tija kwa taifa? Mimi huwezi kununua kama Big G. Mimi sio bidhaa, nimemtengeneza, brand nimeitengeneza. Wewe unajua nimetumia gharama gani kuitengeneza?
Labda tuambie kwa leo.
Nimetumia gharama kuitengeneza brand ya Mwijaku. Leo hii unaona vipaza vimekaa mbele ya Mwijaku. This is brand. Mimi sio muuza nywele. Useme nimetumia opportunity ya nywele. Nilikaa kwenye media nikaikuza brand na imekuwa. Sikutumia mgongo wa mtu. Watu wanayemjua Mwijaku wanamkumbuka Mwijaku wa mahusiano. Uongo kweli? Baada hapo mnamkumbuka Mwijaku mtoa kauli. Alafu leo mnamkuta Mwijaku the big presenter Africa, ambaye na sasa hivi nimekuwa kijana mwenye ushawishi mkubwa. Nani ambaye ameweza kubadilisha hoja na Twitter na watu wengine wakachukua hoja? Nani alianzisha hoja? Mimi niliweza kuibadilisha hoja na hoja ikaenda kuhojiwa hadi sehemu ambazo hamkutegemea zitahojiwa. Ni DC Mwijaku tu. Sasa nitafutie Kunguni yoyote ambaye anaweza akaja na hoja akaibadilisha hoja, taifa likabeba hoja likaanza kuhojiwa, watu wakaanza kuanza na mvutano, ni mtu mmoja tu, hakuna kama Mwijaku. Nilisimama na hoja nikaisimamisha hoja, afu nikawaachia vijana hapa patike nayo.
Kwa tuhifadhi kwamba hutokuja kuingia kwenye media yote tofauti hapa.
Nakwambiaje, nisikilize, nakaa na maneno yangu. Umeshatupata eh? Kaa na maneno yangu. Mimi sio kama hao mlozoea wana njaa. Hapa kumbuka, mnaongea na my brother, mabibi na bwana, mnaongea na mtu mwenye elimu yake, msomi la kwanza. La pili, mnaongea na mtu ambaye anajitambua. Mnaongea na mtu ambaye analipwa mshahara. Wewe unajua mshahara wangu unalipwa na Clouds mimi? Unajua mshahara unaolipwa na Clouds mimi? Mpaka useme nitanunuliwa kama Big G.
Pengine ututajie kwa leo.
Mtakimbia hapa, mtashindwa hata kunipigia hata simu wengine, kunidie mtashindwa. Na mwanaume wa kweli mwenye elimu yake hawezi kutaja mshahara wake kwa sababu mshahara wangu ni mtamu. Angalia maisha ninayoishi na mke wangu. Angalia life standard anayoishi mtoto wangu. Angalia na watu ninaoongozana nao, utajua Mwijaku maisha gani anaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kununuliwa kama Big G.
Unaishi wapi?
Watawanu unauliza taarabu pia, nikwambia sehemu mnaoishi utakuja univamie ni mdogo wangu. Mimi sio kama wale ambao wananunuliwa kama Big G. Hilo naomba mzingatie na mpigie mahesabu. Mimi siwezi kununuliwa kama Big G.
Okay, Mwijaku hapa tumeona Harmonize akifuta kesi ya mpenzi wake aliyokuwa zamani Kajala. Ili jambo kwako Mwijaku kama DC lina maana gani kwanza kwa Harmonize?
Alifanyaje?
Kafuta kesi ya Kajala.
No, mwanaume wa kweli anajitambua siku zote. Wanasema wakati binadamu anaumbwa, anasema mtoto wa kike alitoka kwenye ubavu wetu. Usipomuonea huruma mtoto wa kike, wewe utakosoa binadamu. Na mwanaume wa kweli anatakiwa uonyeshe mfano kwa jamii. Mwanaume wa kweli lazima uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu una hofu ya kusamehe. Ukiweza kusamehe basi wewe umekamilika. Ukiona katika nafsi yako unashindwa kumsamehe mwenzio, jua hujakamilika, una mapungufu. Lakini ukiona umesimama unaweza ukamsamehe ndugu yako, ukamsamehe binadamu mwenzio, jua wewe umekamilika na baraka zitakuja na mafanikio. Nyinyi mnaona mafanikio ya Harmonize? Mnaona mafanikio ya Harmonize? Hana stress ya maisha. Naomba mnifate, mchukue hata gari langu.
Mwijaku, katika kipindi cha Clouds cha Bongo Flava cha Jumamosi, kuna session moja inaitwa Mahakama. Na katika session hiyo ulikuwepo wewe katika hiyo mahakama na ukaweza kukiri kwamba ulisikika sauti yako, ulisikia sauti yako.
Na uliniona eh? Uliniona? Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere.
Na uliweza kusema kwamba unakiri.
Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere, ni Nyerere?
Hapana.
My brother, kuwa educated. Eh? Swali lingine?
Mwijaku, kulikuwa kuna maoni mengi sana kwamba wewe ni mtu mzima, lakini unapokuwa unamzungumzia Harmonize Konde Boy kama unajizalilisha hivi, yani kwa msemaji wa Harmonize kama unajizalilisha hivi kwa sababu ya umri wako.
Mimi.